Ushanifahamu? Kwa hiyo ni mtu ambaye anawafahamu sana BAMAKO. Kwa hiyo kwa upande namna moja au nyingine itawasaidia sana, na pia kuna kitu pia atakiongezea kwa wenzake kwamba bana tufesi hivi, tufesi hivi, kwa sababu ni timu ambayo inacheza mfumo huu na huu na huu. Pia yeye ataongeza kitu ndani ya nini, ndani ya squad, na pia kwa sababu ni mrefu pia atasaidia ile mipira ambayo inapigwa kona akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Unafikiri kwa nini mpaka sasa hivi imechukua muda sana mpaka waje kumwamini Mama Doumbia kumweka katika kikosi cha kwanza?
Kwa maelezo ya Nabi mwenyewe, alimwangalia kwa sababu alimuona kwanza kidogo weight yake ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo alimpa program wa kupunguza uzito na kumweka fiti zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha dogo. Lazima mwalimu kwa kasi, kwa sababu kila timu ina program tofauti na ina mfumo tofauti na kasi. Kwa hiyo ili aendane na kasi ya Nabi, lazima akampa program ile ingie kwenye mfumo wake na kasi yake ile aweze kumtumia, kwa sababu unaweza ukatoka timu ambayo haina mifumo ya kasi na wewe mwenyewe uchezaji wako uko tofauti na timu unayokuja. Kwa hiyo kwa mwalimu ambaye anayefahamu lazima amwekee program maalum ili anapoji satisfied kwamba kujiridhisha kwamba huyu ame satisfied katika haya programu yangu, ndo pale anakuwa nini anamtumia katika hiyo mechi. Kwa hiyo kunaonekana anaweza akamtumia katika hiyo mechi, kwa sababu hata mechi ya juzi na KMC alimweka benchi. Kwa hiyo inaonekana katika mfumo wake jamaa amesharudi na anaweza akamtumia hiyo mechi na BAMAKO.
Kuona hapa nafasi hipi zaidi Yanga kuelekea mechi kupita pale makundi, umeona, lakini mechi mbili ambazo zinazofuata nikimaanisha hii ya BAMAKO, lakini atarudi naye BAMAKO, ataanza naye hapa hapa pia atarudi naye. Unawasha kwa kikosi ambacho Yanga alichokuwa nacho, anaweza akafika akashika namba moja pale katika kundi kupita ili kujiwekea nafasi nzuri, au unampa nafasi ipi Yanga katika hili kundi?
Nampa nafasi kwamba kwanza akishinda mchezo huu wa Jumapili nitampa nafasi kubwa, kwa sababu ni mchezo ambao ni mgumu na BAMAKO yuko kwao, na ukiangalia asilimia 90 ya timu zikiwa nyumbani huwa sana zinashinda katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo yeye akichanga karata yake nzuri akajitahidi na kuchukua alama tatu hata kama ni moja kwa BAMAKO, na imani katika nafasi ya pili anaweza akapata bwana nini timu ya Yanga Africa. Na namba moja naweza nikampa nani huyu TP Mazembe. Kwa sababu ni timu nayo nzuri tumeiona, japo imefunga goli tatu zile mistake, lakini bado ni still ni timu nzuri, na ukiangalia katika mashindano ni majiant na wako vizuri. Kwa hiyo Yanga wakijitahidi na wakiweza kumpiga pia Mwarabu hapa nyumbani, na imani watakuwa hata nafasi ya pili waweza kuqualify kwenye ni quarter final.
Bwana Lauzinho alikuwa anazungumzia swala zima kabisa kuhusu Yanga huko katika michezo yake ya mbele ambayo anaenda kukutana na BAMAKO. Bwana, hii ni chaneli yako moja tu pendwa ya One Touch TV. Tunakupa habari mbalimbali za updating mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusu Feisal ameweza kurejea kikosini na hii leo amerudi hapa bandarini. Je, Lauzinho, hili swala unaliongelea vipi Feisal kurudi mazoezini ya Victown? Maana amechelewa kidogo tu, angeweza jana kusafiri na wenzake huko nchini MALI. Iko vipi?
Ni mipango iko vizuri kwa sababu huwa makocha wanajitahidi sana kabla ya wiki, wanapanga mifumo yao na program zao kwa ajili ya kuiface timu ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo yeye amerudi leo, na ukiangalia wenzake jana wamesafiri. Kwa hiyo katika ile program yeye hakuwepo katika ile mipango. Kwa hiyo tusubirie tu katika hiyo mechi ijayo ambao watarudiana nao BAMAKO, nadhani watacheza kwenye jimba la Benjamin Mkapa. Hiyo ndio tutaweza kufanyaje kuwini katika huo nini mechi, na anaweza kaanza, alafu tukaangalia anaweza kasaidia katika namna moja au nyingine.
Feisal atarudi na kiwango kile kile au atakuwa amepungua au mpaka tumuone?
Mimi namwamini kwa sababu ni mchezaji ambao ni mzuri, sababu wengi wanatoaga majeruhi na wanarudi na moto ule ule. Na yeye tuseme kwamba kuenda majeruhi wala kunini, kawa bado anaendelea kufanya mazoezi. Kikubwa tu ni kwamba mifumo anaijua. Ukiingia kwenye mfumo na program, wewe kwa ikusumbui hata kama ukikaa miezi miwili hujacheza. Kwa hiyo yeye ataingia, atarudi, moto atauwasha ule ule, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafahamu mifumo ya Yanga na anajua Yanga nicheze vipi ili tuende kwa namna ambayo ile kwa sambamba.
Bwana, naona Fiston Mayele sasa hivi akaunti yake ya mabao itakuwa imefunguka zaidi baada ya kurudi kwa Feisal, au hili swala liko vipi? Maana toka alivyoondoka Feisal, ukiachana na ile mechi ya Azam aliweza kupata matokeo, hatukumuona tena Fiston yule ambaye tunamjua. Hii iko vipi lauzinho?
Ukiangalia ni kweli, kwa sababu Fiston Mayele ni mchezaji ambaye ana movement nyingi sana na ana movement ambazo zinapita katika njia. Na ukiangalia Feisal the same ni midfield ambayo ndio maana inakuwa ni ya kipekee, kwa sababu ni kwamba anapita na yeye ni mtu wa movement na ule uwanja anatembea na anajua kucheza na kasi na anajua kuzitumia nafasi za matundu kupiga na anajua kutumia kumwangalia nani Mayele anapita wapi, mimi nimwekee mipira ili apate kushinda. Kwa hiyo na imani Mayele mwenyewe hicho kitu kinamfurahisha, na anaporudi ule nadhani akaunti ya magoli itaendelea kama kawaida, kutokana na Mayele ni mtu ambaye anapikiwa sana na Feisal Salum Feitoto.
Mechi zimebakia chache za ligi kuu kumalizika, unanipangie top 4 yako ambayo inaweza kabaki pale juu.
Top 4 yangu naweza nikapanga tu timu, sitotaja huyu nani atakuwa kwanza nani atakuwa pili, ila timu zangu tu ambazo naziamini kwamba zitakuwepo katika nini, katika ile top 4 ni Singida Big Stars na ni Simba Sports Club, Azam FC na Young Africa.
Bwana, hayo ni maoni ya mchambuzi lauzinho. Bwana lauzinho, shukrani sana.
Shukrani.
lauzinho, tuje katika swala la Yanga. Yanga wanaenda kukutana Hawei, wana mchezo wao Hawei na BAMAKO. BAMAKO ikiwa ina pointi ngapi? Sasa hivi ina pointi 3 kama sikosei.
Ina pointi 4.
Ina pointi 4 nadhani ndo ana pointi 3 pia.
Na ina pointi 3.
Kundi linaonekana mtu yote anaweza akapita.
Pointi 4 ni US Monastir.
Pointi 4 ambayo alidraw kule dhidi ya BAMAKO. Kwa hiyo BAMAKO anaenda kukutana na Yanga ikiwa wote wanahitaji pointi. Yaani yoyote katika kundi la Yanga anaweza akapita. Unawashauri Yanga vipi? Au kwa sababu kocha ni fundi wa sabu zake, lakini unaweza kumshauri vipi kocha kuelekea mchezo huu dhidi ya BAMAKO?
Kocha ninachomshauri kwanza ingie kwa discipline, kwa sababu timu anayocheza nayo ni timu ambayo inatoka kwenye ukanda wa Afrika Magharibi, na ukiangalia Afrika Magharibi wingi ni wachezaji wakubwa warefu sana ambao ni MALI, ambao kina Sadio Kanouté, kina Djigui Diarra, ni huko ni kwao huko. Na ukiangalia Mamadou Doumbia, wale wachezaji ni watu tafu warefu, na ndio ligi ya kwao huko BAMAKO ni timu ya MALI. Kwa hiyo anachopaswa yeye Nasreddine Nabi acheze kama anavyocheza nyumbani. Mchezo wake ule aliocheza US Monastir ni mchezo mzuri, sema hakubahatika kushinda kwa sababu alipata kutanguliwa goli mbili za haraka, lakini amejifunza hilo, nadhani alitumia vizuri kwa mechi na TP Mazembe. Kwa anachotakiwa ndani ya hizo dakika 15 naye apate maamuzi mazuri, na akibidi ugenini akipata goli moja litamfavor, au akipata hata draw itamfavor kwake. Huku nyumbani akija changa karata zake anaweza akiondoka na pointi 9 na akijumlisha na ile moja akipata pointi 10 kwao ni nzuri. Kwa hiyo anachotakiwa awaheshimu wapinzani, acheze mpira wake wa chini na si wachezaji wasio na pressure, na wanaweza kupata matokeo mazuri.